Shukuru sana mkuu wetu wa wilaya ndugu yetu Mheshimiwa Mwansasu ambaye vile vile ni mwakilishi wa mkoa hapa tulipo. Namshukuru sana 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 mbunge mwenzangu Jembe na Jabali, naibu waziri ofisi ya Rais TAMISEMI ambaye anashughulikia afya na rafiki yangu Mheshimiwa Dr. Dugange. Shukuru sana katibu wetu wa chama wa mkoa ndugu yetu Julius Peter, umekuja na sisi hapa pamoja na rasi kwa mkoa mzima hapa. Nashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri Mpangile, dada yetu yuko hapa, sije nikasahau mwenyekiti wa chama wa hapa yuko hapa na dasi na viongozi wengine wote mlioko hapa na Mheshimiwa Mwanyika kwa namna ya pekee nakushukuru sana kama kawaida kuja kuunga mkono juhudi. Na Mwanyika naye huyu ni mbunge wa Njombe mjini, lakini mwenyekiti wa wabunge wote wakati spika na naibu spika aendeshi bunge. Kwa hiyo Njombe inatoa majembe kweli kweli kama kawaida. Waheshimiwa madiwani wote na hasa diwani mwenyeji hapa na viongozi wote mlioko hapa, mimi ni furaha kubwa sana kuwepo hapa kwa kweli sana. Kama alivyosema Mheshimiwa Dr. Dugange, nimetumwa na rais. Kwa hiyo hapa unaona ni waziri wa elimu, sayansi na teknolojia, lakini nipo katika kituo cha afya. Nimetumwa kuja kukagua utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Nimeona, nimefurahi na kwa kweli najua kilichochema. Na sisi watu wa hapa tunajua kazi anayofanya Mheshimiwa Rais. Anafanya kazi njema. Kuna msemo unasema mkataa pema, mkataa pema. Kazi ya rais wetu ni kazi njema sana. Kwa hiyo tumekuja kuiona na mimi nampelekea taarifa kwa kituo cha afya hiki. Kwa kukiangalia kina vifaa vya kisasa kwa kweli hukutarajia kuvipata katika ngazi ya kata. Kuna vifaa vya upasuaji, vifaa vya kutunza mtoto mchanga aliyezaliwa kwa dharura. Kuna vifaa vya kufulia nguo, kuhakikisha kwamba nguo zinazotumika zinafuliwa zinakuwa safi na wanaofua hawaambukizi chochote. Ni kituo kizuri kati ya vituo bora kabisa ambavyo nimepata kuviona. Hongereni sana wana Makoka, na hongereni nyie mmechangia katika ujenzi huu. Hongera kubwa kwa diwani wetu kwa kweli kwa kusimamia kazi hii. Hongera kubwa sana kwa Mheshimiwa Dr. Festo Dugange kwa kuhakikisha kwamba anapigania Wanging'ombe, anapigania kata hii. Haya maendeleo yanakuja kwa sababu kuna watu wanayapigania. Nimeona ujenzi na jengo hili lililobaki hapa. Kazi yetu sisi tuliotumwa tukitoka ni kupeleka taarifa. Napeleka taarifa kwa rais kwamba nimeona kazi iliyoenda kule ni nzuri sana. Na hili niliseme wana Njombe wote, sio Wanging'ombe tu, kote tulikopita. Wana Njombe ni wachapakazi, wanapenda maendeleo. Kote nilikopita miradi, wananchi wamechangia, hawakuona nongwa, hawakusema ni kazi ya serikali. Serikali inaleta hela, wananchi wanachangamka. Na hili jengo hili ni mfano mmoja wapo. Nalo nitapeleka taarifa ili juhudi za wananchi zimaliziwe, muweze kupata huduma zilizo bora. Kwa kweli Njombe, Wanging'ombe na nyie ndugu zangu, ni sehemu ya kujivunia. Tuna mengi sana ya kujifunza kutoka kwenu. Kwa kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuleta huduma kama hii, kina mama ukiwa mjamzito, huduma hapa ni first class. Ukipata dharura, huna haja ya kukimbia kwenda Njombe mbali. Huduma ziko hapa sasa hivi. Ukihitaji upasuaji, huduma ziko hapa hapa kwenye kituo chetu cha afya. Kwa kazi hii ya rais anayoifanya na anaifanya nchi nzima, nachoweza kusema wote mnitikie nikisema Dr. Samia tuseme mitano tena. Dr. Samia. Sasa kuna namna fulani nitakayosema. Mimi nikisema Dr. Samia oye, nitaanza kwa sauti ya juu, nataka nyie muende juu zaidi. Alafu nikishusha kidogo nyie muende juu zaidi.
Nikishusha sana muende juu kabisa. Nikinong'ona mseme mpaka asikie popote pale alipo. Hebu twende pamoja. Dr. Samia oye! Tuanze vizuri. Dr. Samia oye! Bado hamjanishinda. Mimi nikisema nendeni juu zaidi. Nikishusha mnasha. Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Dr. Samia oye! Alafu nikisema oye mpaka nikate pumzi na nyie ndio muache. Twende pamoja. Samia oye! Dr. Festus Dugange oye! Twende nako vile vile, napandisha afu nione na mikono yote nione juu. Dr. Dugange oye! Sijaona mikono yote. Dr. Dugange oye! Haya, napiga naenda juu, nashuka chini, mnaenda juu zaidi. Dugange oye! Dugange oye! Dugange oye! Sasa ndugu zangu, niwaambie, mara nyingi ni rahisi watu kuona yale ambayo hajafanyika. Ni rahisi watu kubeza kile ambacho hakijafanyika. Ni rahisi mtu aje hapa aseme ili jengo halijakamilika, asahau kwamba kuna kituo cha afya kizuri sana, kina mashine nzuri, nimetembelea mwenyewe, nimeziona, kina huduma zote mnazozihitaji na jengo hili litakamilika. Kazi yetu ni kueleza mafanikio, tusije tukajisahau yale ambayo bado tunafanyia kazi yakakatisha watu tamaa, au watu wakaja na kuanza kubeza. Na wahakikishieni kilichofanyika hapa kwenu kimefanyika tarafa zote katika mkoa wa Njombe. Kila tarafa ya mkoa wa Njombe ina kituo cha afya murwa kabisa. Leo kituo cha afya kimekuja kwenye kata. Hapo pakoje? Kila halmashauri ya mkoa wa Njombe, sio wilaya, kila halmashauri ya mkoa wa Njombe ina hospitali yenye hadhi ya wilaya. Hapo vipi? Mkumbuke tulikotoka. Wakati ukiugua hapa lazima ukimbie paka Iringa utafute hospitali kubwa Mbeya. Leo mkoa wa Njombe una hospitali nzuri sana murwa ya rufaa kwa ajili ya wakazi wa Njombe. Njombe oye! Samia oye! Sio hivyo tu ndugu zangu, katika afya alichokifanya Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, pengine kwa vile ni mama, pengine kwa vile anajali uhai wetu, kwa sababu jana tulipokuwa Njombe mjini tulipewa takwimu kwa juhudi na uwekezaji uliowekwa kule, ilikuwa kwa mwaka mzima tunapoteza wakati wa kujifungua watoto 8. Kwa uwekezaji mkubwa uliofanyika pale, vifo vimepungua, sasa kimebaki mtoto mmoja kwa mwaka. Ni hatua kubwa, lakini tunataka asife hata mtoto huyu. Kutoka watoto 8 kwa mwaka mpaka kushusha mtu mmoja ni hatua kubwa sana, na hizo zote ni uwekezaji wa serikali, ujenzi wa vituo vya afya, ujenzi wa zahanati, ujenzi wa hospitali na kuleta wauguzi na madaktari kwa ajili ya kutoa huduma kwa wananchi. Hiyo ni hatua kubwa sana kwa wale wanaokumbuka tulikotoka. Manake wako watu watasema, oh, miaka 60 tuko wapi? Mkoa wa Njombe ulikuwa sehemu ya Iringa. Uongo kweli? Kwa hiyo tulitarajia hospitali kubwa ingekuwa Iringa. Leo hata Njombe ina hospitali kubwa. Sasa niwaambie kingine. Hata ukienda nafasi ya kitaifa kwa ugonjwa, leo ukitibiwa hapa ukashindikana, utapelekwa hospitali ya wilaya. Ukishindikana, hospitali ya rufaa ya mkoa ni nzuri. Ikishindikana, uwekezaji uliofanyika katika hospitali kama Muhimbili unasababisha sasa hivi tunapata wageni kutoka Zambia, kutoka Malawi, kutoka Komoro, kutoka Kongo, kutoka Burundi, wanakuja Tanzania kupata huduma za afya. Na hii ni juhudi na maamuzi maksudi ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba huduma za afya zinazotolewa Tanzania ni huduma bora kweli kweli. Nimeongea na wataalamu, nimemuuliza na mheshimiwa mbunge wetu hapa, Mheshimiwa Dugange, kwa jinsi tunavyofanya, kwa kazi anayofanya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa mfano, Leo ukipata matatizo ya figo hapa yakakupa shida, unahitaji kubadilisha uwekewe figo ya ndugu yako. Zamani ilibidi uende India. Leo ukienda pale Dodoma, hospitali ya Benjamin Mkapa, tuna uwezo, serikali yetu imewekeza, unachukua figo ya mtu mwingine, unawekewa wewe, unapona, unakuwa murwa imara kabisa. Na mimi nimewahi kumwona mtu aliyefanyiwa operation hiyo kuwekewa figo, mtu wa kwanza kabisa, bado yuko hai mpaka leo hii. Dr. Samia oye! Kwa sababu rais wetu alisema nataka huduma ya afya iwafikie Watanzania kwa viwango vilivyo bora kabisa. Leo ukienda Muhimbili una tatizo la moyo, kwenye kituo chetu cha Jakaya Kikwete ndani ya hospitali ya Muhimbili, kwa vifaa vilivyowekwa na mabingwa na madaktari waliofundishwa, unafanyiwa operation ya moyo. Wale wanaweza wakachukua moyo wako wakauangalia ndani, wakaangalia mrija, wakauzibua, wakakurudishia, wakakufunga, ukatoka, ukatembea, ukarukaruka, ukacheza mpira, ukapiga magoli kama Simba inavyopiga magoli. Au vipi jamani? Na sio hivyo tu, zipo operation sasa hivi zinafanyika Muhimbili kwenye hospitali yetu bila kupasua, operation kwenye kifua bila kuchukua kisu na kufungua. Leo tulivyokuwa pale kwenye chumba cha operation, waandishi wa habari walikuwa mbali nje, nikaomba njooni muone kazi nzuri. Nilivyoona na sita nikawaambia hamna kisu hapa, njooni tu leo amfanyie operation. Tunajua operation mpaka wapasue, wafungue mwili wako, waangalie ndani, watafute tatizo, wakitoe, wakufunge, upone. Leo katika hospitali ya Muhimbili kuna operation zinafanywa bila kupasua mwili wako. Unaweza ukaingiziwa kifaa kikaingia kwenye mwili wako kutafuta tatizo kikaondoka. Mtu ukirudi nyumbani ukisema nifanyie operation, kovu liko wapi? Halipo. Samia oye! Hii ni kwa sababu rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ameagiza huduma ya afya Tanzania iwe kati ya huduma bora kabisa Afrika. Nachoambiwa na wataalamu, sina sababu ya kubisha. Sasa hivi katika eneo la Afrika ni nchi za Afrika Kaskazini, Misri, Tunisia, Morocco zinatupita na Afrika ya Kusini. Na nimeongea na Mheshimiwa Dr. Dugange. Huyu ni mheshimiwa mwanasiasa mzuri sana, alafu ni daktari mzuri kweli kweli. Si mnajua mjui hii. Nilimuuliza hivi ni kweli wanachoniambia? Kaambia ni kweli. Ndio maana watu wanatoka nje sasa hivi kuja kutibiwa hapa Tanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tulichofungua hapa, mnachokiona hapa, mnachokiona kwenye kata zenu zote za tarafa hii ya Imalinyi, si ndio? Kwenye tarafa hii mnachoona katika kata zote za Wanging'ombe, mnachoona katika tarafa zote za Njombe, mnachoona katika halmashauri zote za Njombe na mkoa wa Njombe, ndicho kinachofanyika katika tarafa zote hapa Tanzania, katika halmashauri zote hapa Tanzania, katika mikoa yote hapa Tanzania. Lakini zile hospitali zetu kubwa zinaendelea kuhakikisha kwamba huduma zilizo bora kabisa zinatolewa kwa Tanzania. Tumetumia fedha nyingi sana kupeleka watu India, na watu wasio na uwezo wamekufa. Tumepoteza maisha ya watu chungu mzima hapa nchini. Huna uwezo wa kwenda India kutibiwa. Leo huduma nyingi kama hizo zinatolewa Ocean Road hapa hapa Tanzania, zinatolewa Muhimbili hapa hapa Tanzania, zinatolewa Mloganzila hapa hapa Tanzania, zinatolewa Benjamin Mkapa hapa hapa Tanzania, zinatolewa katika hospitali zetu za rufaa za mkoa. Kwa kweli lazima nirudie tena, na hii ni kazi yetu kubwa ya huduma ya afya. Alianza Mwalimu Nyerere. Najua muda sio mzuri, niwakumbushe historia kidogo, labda mtajua. Wakati tunapata uhuru, hospitali pale Sewa Haji Muhimbili ilikuwa ndio hivyo tena, haina chochote cha maana. Mbeya hakuna hospitali ya kuweza kuwa ya rufaa, hakuna hospitali ya kanda wala ya mkoa. Mwalimu Nyerere ndio aliwafuata hata viongozi wa dini, nitengenezeni hospitali moja pale Mwanza Bugando, nitengenezeni KCMC. Ndio mwanzo tumeanza hivyo. Leo serikali yetu inajenga kila mkoa kwa fedha za wananchi bila hata kuwachangisha kwa bambua. Kwa kweli, kwa kazi inafanywa na serikali tangu tupate uhuru ni kubwa sana, lakini kwa kazi inayofanywa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan tangu achukue hatamu za nchi, kuongoza, kutoa huduma za afya, kuokoa maisha ya watu.
Kwa sababu watu wengi wanapotea wakati huduma sio nzuri. Kwa kazi anayofanya, nasema tunapoenda kwenye uchaguzi mwakani, nasema mkataa chema, mnanisikia? Mkataa chema. Tukimwacha Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi anayofanya, tunakuwa tunachagua nini sasa? Kwa kazi inayokuja hapa, vifaa vinakuja na bado naambiwa vinakuja vingine, na nakubaliana na mkuu wetu wa wilaya Mheshimiwa Mwansasu kwa kibali cha daktari wetu. Yule daktari wetu ametembeza kule, namshukuru sana. Kama watu wanaruhusiwa kuingia, waingie waone vifaa vilivyomo mle. Vingine tulikuwa tunaviona tu kwenye television, ukiangalia sinema kwamba mtu mgonjwa anafanyiwa upasuaji. Leo viko pale, hali ya usafi ni hali ya juu sana. Na kwa mbunge wetu Mheshimiwa Dugange, mimi nitakusemea tu, nakusemea tu kwa sababu nakufahamu. Mimi nakaaga bungeni na kuona unavyojibu maswali. Unajibu maswali kila eneo la Tanzania. Hicho kichwa chako kina kompyuta au kina nini? Yes, mnamsikia? Anaulizwa swali Rombo atajibu, tarafa gani atajibu. Yale maswali ya nyongeza hayajui, anashtukizwa mle mle. Mimi sijui Mheshimiwa Dr. Dugange, uwezo wako wa kuelewa sekta ya afya ndani ya TAMISEMI sijui umepata wapi. Ni Mwenyezi Mungu tu amekujalia. Tunaomba Mungu kwanza, mimi binafsi kwa sababu na wabunge wenzako wote nakwambia ukweli tu, kwa sababu tunaongea, tunakuombea Mungu sana. Na tunamshukuru rais wetu kutuwekea naibu waziri kama wewe, kwa sababu unatembea kila mahali. Rombo umefika, hakuna mahali hajafika. Alafu unajua matatizo yetu yote na unapambana kuyatatua kwa kushirikiana na waziri Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa. Tunamshukuru rais kutuletea Mheshimiwa Dugange. Tunamshukuru Mungu kumpa uwezo wake mkubwa. Tunawashukuru wana Wanging'ombe kwa kumchagua Mheshimiwa Dugange.
Mitano tena, yani
Sasa mtatuangusha? Mtatuangusha? Atashinda tu. Kwa hiyo tunakuombea Mungu na kila laheri. Tunasema Mheshimiwa Dugange, sema kazi iendelee. Mheshimiwa Dugange,
kazi iendelee.
Hata mwakani wa uchaguzi Mheshimiwa Dugange, Dr. Samia mitano tena. Dr. Samia mitano tena. Kwa hiyo nalimalizia tu ndugu zangu, labda nimalize kitu kingine. Mafanikio yote yanatokana na umoja, amani, mshikamano wa taifa letu. Tutunze, tulinde kama mboni ya jicho. Nchi yetu ina umoja. Akija Dugange Rombo, akienda Nkasi, akienda Bukoba, anapokelewa kama Mtanzania. Sisi tunaangalia viongozi sio kwa kabila, sio kwa dini, sio kwa jinsia, tunawapima kwa maendeleo. Uongo kweli jamani? Ni kwa sababu tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa kabila lao, wanapigana, wanapiga mark time. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa dini zao, wanapigana, wanapiga mark time. Tunaona nchi nyingine wanapima viongozi kwa jinsia yao, wanapigana, wanapiga mark time. Hapa Tanzania haijalishi dini yako, haijalishi jinsia yako, haijalishi kabila lako, inajalisha tu kama unatuletea maendeleo. Na Dr. Samia Suluhu Hassan anatuletea maendeleo na chenji imebaki. Uongo kweli jamani? Kwa hiyo mwakani wakati wa kuchagua rais tumchague kwa kumpima tu kituo cha afya hiki. Angalia VETA amezungumza Mheshimiwa Dugange, lakini nikukumbushe Mheshimiwa Dugange, 2022 wakati Mheshimiwa Rais amesimama hapo Wanging'ombe, ulisimama, ulipewa nafasi ya kuongea, ukamwomba Mheshimiwa Rais, watu wa Wanging'ombe vijana wanahitaji ujuzi, wanahitaji waweze kuajiriwa na kuajirika, na kumwomba Mheshimiwa Rais tujengewe chuo cha VETA hapa. Nimeshaongea na Profesa Mkenda, lakini nakuomba wewe utoe maelekezo. Alitoa maelekezo pale pale. Uongo kweli? Kwa hiyo hata VETA mnayoiona hii, sisi ni watekelezaji wa vision ya Rais aliyesema elimu yetu iwaletee vijana wetu ujuzi. Sasa mengi tutazungumza mbele ya safari. Nachosema tu umoja, mshikamano wa nchi yetu ni muhimu kuliko kitu kingine chochote. Hilo ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga vituo vya afya, ndio jukwaa linalotuwezesha kujenga hospitali za wilaya, ndio jukwaa la hospitali za rufaa, ndio jukwaa la kutoa huduma za afya bora ambayo inasababisha watu wanatoka nje kuja kutibiwa hapa nchini.
Tusisahau hilo. Na katika uchaguzi wa serikali za mitaa tusisahau kujiandikisha kwenda kupiga kura. Mimi ni mbunge wa Chama cha Mapinduzi, kwa hiyo sichelei kusema mkienda kuchagua, chagua chama gani? Chama gani? CCM oye! Asanteni sana kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, kwanza na mimi nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu aliyetujalia sote afya njema, ametuwezesha kufika hapa siku hii ya leo, na wewe ukiwa mgeni wetu rasmi. Na naomba nitumie nafasi hii, ndugu zangu wana Makoga, niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mnayemuona mbele yetu hapa ni Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, mbunge wa jimbo la Rombo, ambaye ni mgeni rasmi katika tukio hili siku hii ya leo. Lakini kubwa zaidi nataka niwaambie, ametumwa na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuja kuona kazi kubwa ya serikali katika mkoa wetu wa Njombe. Makofi mengi kwake. Makoga oye! Kwa mnayemwona hapa ametumwa rasmi na rais wetu. Badala ya rais kuja hapa Njombe leo, kuja hapa Makoga leo, Mheshimiwa Mkenda atapita katika mkoa wetu wote kushuhudia na kuwaambia wananchi na waandishi wa habari kazi kubwa iliyofanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan ya kuleta maendeleo hapa Makoga. Makofi mengi sana kwa mgeni wetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, binafsi nitumie nafasi hii kukukaribisha sana katika jimbo la Wanging'ombe, kukukaribisha sana hapa Makoga. Hapa Makoga miaka 4 iliyopita hakukuwa na majengo ya kituo cha afya ambacho leo tunakiona hapa. Wananchi hawa walikuwa wanatibiwa kwenye zahanati ndogo sana, na kata hii ni kata kubwa, ina wananchi wengi na wachapakazi, kwa hakika walistahili kupata kituo cha afya. Nasimama hapa leo kipaumbele mbele ya wananchi hawa kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuleta zaidi ya milioni 500 na kituo cha afya leo kipo, wananchi wameanza kupata matibabu hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha afya tayari kina miundombinu, kina vifaa tiba vya kisasa, kina vitanda vya upasuaji vinavyoweza kupanda na kushuka vyenyewe. Kuna kila aina ya vifaa tiba, ndugu zangu wa Makoga. Na mimi niombe kama mbunge wenu, niwaombe kuanzia leo, kama tuna mama mjamzito anahitaji upasuaji, shughuli zote tutamaliza hapa, hakuna kwenda Njombe wala Ikonda wala maeneo yote. Rais ameleta matibabu hapa hapa. Mheshimiwa mgeni rasmi, wananchi hao wa Makoga ni wachapakazi sana. Walianza kujenga jengo hili lililoko nyuma yetu kwa nguvu zao wenyewe kwa zaidi ya miaka 10. Na mimi nilipoingia na Dr. Samia Suluhu Hassan na madiwani wenzangu, tulimwomba rais akaleta milioni 500. Na leo kwa sababu Mheshimiwa Waziri umetumwa na Mheshimiwa Rais kuja hapa Makoga kwa asilimia wananchi hawa, na mimi kama mbunge wao naomba nikuombe ukiondoka mfikishie salamu za shukurani, lakini kubwa zaidi utuombee fedha tuje tukamilishe jengo hili ili liweze kukamilika kama majengo mengine. Makoga oye! Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, mbali na kituo hiki cha afya, kata hii ya Makoga imepata zahanati ya Samaria, imepata zahanati ya Mdasi na zahanati nyingine nyingi tunaendelea kujenga. Na mimi niwahakikishie serikali sikivu ya Chama cha Mapinduzi tutaendelea kukamilisha maboma hayo, tutaendelea kujenga shule zetu, tutaendelea kuhakikisha watoto wetu pia wanasoma kwenye mazingira mazuri. Nikiongelea shule ya sekondari ya Makoga ambayo iko hapa, Mheshimiwa Waziri wa Elimu, Mheshimiwa Rais mwaka jana ametuletea milioni 842 kwa ajili ya shule ya sekondari ya Makoga ya kidato cha kwanza mpaka cha sita. Ndugu zangu, haijawahi kutokea tukapata fedha milioni 842 kwa mara moja tangu kata hii imezaliwa. Jamani, kweli si kweli? Makofi mengi kwa rais wetu kwa kazi nzuri anayoifanya. Mheshimiwa mgeni rasmi, kituo hiki cha afya katika tarafa hii ya Imalinyi mwaka 2020 tarafa hii ina kata 7.
Hatukuwa na kituo cha afya hata kimoja katika kata zote saba, lakini leo tunaongea hapa baada ya miaka 3 ya Dr. Samia Suluhu Hassan na mimi mbunge wenu na madiwani wenzangu, tumejenga kituo cha afya cha Makoga, tumejenga kituo cha afya cha Imalinyi kimekamilika, tumejenga kituo cha afya cha Ulembwe, tumejenga kituo cha afya cha Wangama, tunaendelea na ujenzi wa kituo cha afya cha Kipengere. Hapo vipi? Ndugu zangu wana Makoga, kama miaka yote hatukuwa na kituo cha afya hata kimoja kwenye tarafa hii, ndani ya miaka 3 ya Dr. Samia tuna vituo vya afya vitano. Nani kama Samia Suluhu Hassan? Niwaombe ndugu zangu, mwakani rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan tumuheshimishe kwa kumpa kura kwa asilimia 100. Na ninaomba nitasema Dr. Samia Suluhu Hassan, wote tunyoshe mikono tuseme mitano tena. Dr. Samia Suluhu Hassan. Bado sijawasikia. Dr. Samia Suluhu Hassan.
Mitano tena.
Asanteni sana. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa sababu ya muda na kwa sababu leo tuna mkutano mkubwa sana, nimalizie kwa kukushukuru sana. Ndugu zangu wana Makoga, tulikuwa na kilio kikubwa sana cha VETA. Wilaya yetu ya Wanging'ombe ilikuwa haina VETA miaka yote. Mimi mbunge wenu mlinituma nikaenda kumuomba Mheshimiwa Waziri Profesa Adolf Mkenda, na ndani ya mwezi mmoja alimtuma naibu waziri Kipanga, alikuja wilayani kwetu akakagua, na ndani ya miezi 2 akatupatia zaidi ya milioni 500. VETA imekamilika na tayari watoto wetu wameanza kusoma pale. Tumpige makofi mengi sana waziri wetu. Kwa Mheshimiwa Waziri, mimi kwa dhati kabisa ninakushukuru sana kwa wema wako. Vijana wa Wanging'ombe wananufaika na VETA na ninajua utatusaidia kuanza kujenga zile workshop ili wanaosoma mambo ya mekenika, mambo ya ufundi wa magari na mambo mengine nao waanze kusoma pale. Vijana wetu wanapenda sana kujifunza. Nakushukuru sana. Lakini ndugu zangu wana Makoga, nyavaa barabara zinaendelea kujengwa. Tumetoka hapa Mkeka mpaka Igwachanya mpaka Saja na kazi inaendelea. Jambo la mwisho, serikali za mitaa mwaka huu naomba tujitokeze kuchagua na kuchaguliwa. CCM oye! Makoga oye!
Ni rasmi kama nilivyosema ya kwamba sisi wana Wanging'ombe kwa siku hii ya leo sio siku nzuri ya kwamba sisi tuseme sana, kwa sababu tunayo mikutano na hawa wananchi tunao kila siku. Lakini nimshukuru sana Mheshimiwa mbunge kwa kusema kwa niaba yetu. Ndugu wananchi, tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan. Tunaomba sisi wana Wanging'ombe utupelekee shukurani hizi na asante sana. Na sana sana katika kazi nyingi anazozifanya katika wilaya yetu hii ya Wanging'ombe. Mbunge kashasema wananchi hawa walikuwa wanasubiria kituo cha afya ambacho Mheshimiwa Rais ametuletea fedha milioni 500. Lakini wananchi hawa wa kata ya Makoga ni wachapakazi na pia ni waaminifu. Walizitumia zile milioni 500, lakini walichangia nguvu zao katika kuchimba mifereji, kuchimba misingi na majengo haya yamekamilika. Lakini kuna fedha ilibaki ambayo kutokana na juhudi hizo katika kituo hiki, hiyo fedha ikaenda ikajenga kituo, ikajenga nyumba ya mtumishi. Ninaomba mjipigie makofi sana. Na kwa kuliona hilo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameidhinisha fedha na kutuletea vifaa. Vifaa vilivyonunuliwa ni vifaa vya shilingi milioni 185,560,000 ambavyo viko humo ndani, ambavyo mwenezi amesema ni vizuri wananchi mkawa mnapata muda kama idhini ya kusanitize na kujipiga madawa itaruhusu. Kwa hiyo hilo tunamwachia daktari kwa mujibu wa protocol zile za kidaktari. Lakini iko shilingi milioni 100 Ambayo pia imeletwa kwa ajili ya kituo hiki. Mheshimiwa mgeni rasmi, hii ipo katika utaratibu wa kuleta vifaa vingine. Kwa haya na mengine mengi, hivi ninavyozungumza tayari Mheshimiwa Rais ameidhinisha fedha shilingi bilioni 6 ambazo zipo katika halmashauri yetu na wilaya yetu kwa ajili ya utekelezaji wa miradi mbalimbali ikiwemo shule, majengo ya afya na shughuli zingine pamoja na majengo ya nyumba za watumishi wa halmashauri. Katika haya machache tunaomba tupelekee salamu zetu za asante sana, na sisi wasaidizi wake ambayo tuko huku chini tunaahidi kuchapa kazi kwa umakini, weledi na kuwatendea haki wananchi hawa. Baada ya kusema haya machache sana, pamoja na aliyosema Mheshimiwa mbunge kwa niaba ya wananchi hawa, na imani tungewapa maiki waseme, wangesema mengi zaidi ya shukurani, na ni wakarimu, wangeweka na ndosa vile viazi, wangesema umpelekee Mheshimiwa Rais. Lakini kwa sababu uko hapa, ninaomba nichukue jukumu hili nikukaribishe sana.